Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum dabi yote, wadau wote wa kimichezo. Mimi ni Brian Hilary Abra 255 kutoka Bongo5 TV, na ikiwa hii ni Bongo5 michezo nikimaanisha B Sport. Tuko hapa, mimi naitwa Brian Hilary, mwenzangu ni Mbanga TZ, lakini pia naye Kashmiri katika swala zima la kukuletea update zote kuhusiana na siku hii maalum kwa ajili ya timu ya Young African ambayo ni siku ya wananchi. Wote wamefurika kwa wingi japo saa 2 kamili mechi itaanza kati ya Yanga pamoja na timu yao ambayo ni kutokea kule nchini Zambia, Red Arrows, ambayo iko hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki na Young African. Mechi ya kirafiki kabisa. Mimi na Mbanga ambaye atakupa nini ambacho kinaendelea hapa. Mimi ni Abra 255, karibu.
Kikubwa kilichotuleta hapa ni tamasha la Mwananchi ambalo linafanyika kila mwaka, na hivi leo tunatarajia mchezo baina ya Yanga dhidi ya Red Arrows, wakitambulisha na ita include kutambulisha wachezaji wao wapya na wale wa zamani na kikosi kipya ambacho kitaelekea kuelekea kwa msimu mpya 2024-2025.
Namnam, jina langu ni Kashmir Chapo na leo tupo hapa katika viunga vya Benjamin William Mkapa Lupaso Stadium kwa ajili ya kuhabarisha yale yote yanayojiri hapa leo. Jana tulikuwepo katika Simba Day, lakini leo pia tupo katika kilele cha siku ya Mwananchi na kama ilivyo ada hatuwezi tukaacha macho yako hayawezi kutazama vitu ambavyo vinavyoendelea hapa, basi sisi tupo kwa ajili yako, na leo tupo kumwangalia Yanga pamoja na Red Arrows kutokea pale nchini Zambia. Lakini kama shauku ya mashabiki wengi, wengi wao walikuwa wakiwaona wachezaji wao wapya katika amini kwenye video, lakini leo wanakuja kuwaona live kabisa, wenyewe wakikwambia kwamba wewe hauogopi au nyinyi hamuogopi, iko nikiwa ni kauli mbiu ya siku ya leo. Lakini tuwe mpaka pale tamati katika kukurushia yale yote yanayoendelea hapa. Jina langu ni Kashmir Chapo nikiwa na Abra pamoja na Bosco Mbanga.
Yes, asante kabisa Kashmiri. Ni kwamba mambo ndo kama hayo Kashmiri alivyokuwa akikueleza toka hapo, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Break Up na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, inasimamiwa na Armando Pablito Escobar Mukozi. Yes, right now ni tunakuonesha updates zote zinazoendelea hapa, lakini pia siku ya leo zipo surprise kubwa ikiwemo Harmonize kuweza kuperform pamoja na wasanii wengine wakubwa.